Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankolo. Leo nimekusogezea faida za kuvaa shanga wakati wa tendo la ndoa. Kuna faida ambazo unatakiwa kuzifahamu kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa au unafanya mapenzi, kuna faida unapokuwa umevaa shanga. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni faida gani ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa umevaa shanga wakati unafanya tendo la ndoa. Faida ya kwanza, huongeza utamu pale zinapochezewa. Fahamu kabisa kuwa shanga ni sehemu mojawapo au ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza kuongeza hisia zaidi pale unapokuwa unachezewa shanga kwenye kiuno chako. Kuna wanaume ambao wanafahamu jinsi ya kuweza kuchezea shanga. Kwa hiyo ukipata mwanaume ambaye anafahamu au ni mtundu wa kuchezea shanga, aisee, wewe mwanamke utapata raha sana pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa, ili hali pia mwanaume anakuwa anakuchezea shanga. Kwa hiyo unaweza kupata raha zaidi na zaidi pale unapokuwa na shanga, alafu mwanaume akawa anakuchezea shanga anapokuwa anaingiza uume, aisee, utapagawa zaidi. Hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata kama umevaa shanga wakati unafanya tendo la ndoa. Pia faida nyingine, zinapandisha nyege zaidi mwanaume. Tutambue kuwa kuna wanaume, sio kila mwanaume, lakini kuna baadhi ya wanaume ambao wakiona tu shanga lazima apandishe nyege zaidi. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambazo kuipata pale kwa mwanaume ambaye unakuta yeye mpaka aone kitu fulani lazima apandishe nyege. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wakiona tu shanga lazima apate nyege zaidi na zaidi, na pia uume wake utasimama kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ukimwona mwanaume anapenda shanga, basi wewe kama ni mwanamke vaa shanga ili uweze kumfanya mwanaume apandwe na nyege. Pia faida nyingine ni rahisi mwanamke kukata mauno. Tufahamu kabisa mwanamke inakuwa rahisi zaidi kama mwanamke amevaa shanga, inakuwa rahisi zaidi kwa mwanamke kukata mauno mubashara. Mauno mubashara sio yale ya kucheza singeli au kucheza vigoma, hapana. Mauno mubashara ni yale kushoto, kulia, mbele, nyuma. Unakuwa ni rahisi zaidi mwanamke kufanya hivyo kwa sababu ya zile shanga. Pia unapokuwa unazipekecha katika kiuno chake, aisee, mwanamke atakuwa anakata mauno kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza au ni faida mojawapo unaweza kuipata pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa, ili hali pia mwanamke anakuwa amevaa shanga. Pia faida nyingine ambazo kuipata, hufanya kiuno cha mwanamke kionekane kizuri, eh? Mwanamke kama amevaa shanga, lazima mwanamke umbo lake litaonekana au kiuno chake kitaonekana kizuri kutokana na ulimbwende, yani umbwembe fulani wa ile shanga. Kwa hiyo tufahamu kabisa kuwa faida mojawapo pia ambayo inaweza kumfanya mwanamke au faida mojawapo ambayo mwanamke ukivaa shanga katika kiuno chako unaonekana ni mlimbwende, tunaita mlimbwende, lakini ndio unakuwa ni mzuri ambao unavutia zaidi wanaume ambao wanapenda shanga. Sio kila mwanaume anapenda shanga, lakini asilimia kama 60 wanaume wanapenda shanga. Kwa hiyo ukiona mwanaume wako anapenda shanga, basi vaa shanga ili aweze kuona kiuno chako ni kizuri sana. Pia faida nyingine ni limbwata la asili. Tufahamu kuwa shanga pia ni limbwata la asili. Kuna wanaume ambao tu wakiona shanga kwa mwanamke basi wamepagawa kabisa. Hata kama ana nguvu za kiume lakini ume utadinda kwa wakati huo. Ni kwamba shanga pia zinaleta hisia zaidi. Kwa hiyo mwanaume anaweza kuwa yuko kazini lakini akikumbuka shanga basi unakuta hata kazi haziende, ili hadi tu awaye nyumbani au ikiwezekana anaomba ruhusa nyumbani na ni kazini, imradi tu aende kwa mke wake aone tu shanga. Kwa hiyo ni limbwata mojawapo la asili ambalo linaweza kumfanya mwanaume asiweze kuchepuka kabisa katika ndoa yako au katika mahusiano yako. Hizo ndizo faida za shanga pale unapokuwa umevaa shanga katika kiuno chako. Lakini bila kusahau kuna kitabu kinaitwa Kumbe Albino Mtamu. Hii kitabu utakipata kwa shilingi 10,000. Kwa wale ambao wanaishi Dar, utakuja ofisini kupata kitabu cha Kumbe Albino Mtamu. Pia kwa wale wanaishi mkoani unatumia kwa njia basi. Kwa hiyo utapata kitabu hiki, utaweza kujifunza mambo mbalimbali ya mapenzi pamoja na mauaji mbalimbali ambayo yanatokea katika nyuma ya jamii yetu. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana ambacho utaweza kujifunza vitu mbalimbali kupitia jamii yetu ambayo inatuzunguka. Asante kwa kusikiliza na kunitazama, lakini tafadhali bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la chaneli yangu ya Daima Kiganjani ni kuweza kukufunza mambo mbalimbali ya mapenzi na ndoa katika chaneli hii. Asante kwa kusikiliza na kunitazama.